Yes, tupo na mwanasheria kubwa zaidi, nataka tujue, je, kile ambacho amekizungumza Haji Sunday mwana wa Manara, je, kuna lolote ambalo linaweza likamkuta? Kwa sababu huyu ametoka kwenye adhabu na adhabu ya kufungiwa miaka 2, alimwongelea vibaya rais wa shirikisho la soka la mpira wa miguu safari amemwattack tena. Je, nini kipo nyuma yake? Lakini pia nataka tupate yale mambo ya ndani kabisa ambayo huenda yakamkuta Haji Sunday Manara. Mimi ni Yusuf Katalambula, twende moja kwa moja kumsikia mwanasheria. Habari yako?
Naomba nizungumzie hili sakata kutokana na vile ambavyo kikawaida ambavyo linaweza likatokea, kwa sababu tumemsikia wote Haji Manara baada ya lile sakata ama kile kitu alichokizungumza Karia na yeye kuamua kuja kuzungumza hadharani. Kiuhalisia binafsi naweza kusema kwamba Manara amemkosea Karia na anapaswa amwombe msamaha.
Ndio.
Kwa nini? Kama umefuatilia ile interview ya Karia na moja ya chombo cha habari, samahani sitokitaja, ni kwamba alizungumzia wale wanaotaka bodi ijiuzue, hakutaja jina.
Ndio.
Yeye moja kwa moja akaja akamwataki. Si umeelewa?
Yes.
Sasa ile jambo kiuhalisia ni kwamba yani kibinadamu tu kwa tayari yeye kasha kuwa amemwataki mtu moja kwa moja, wakati ni jambo ambalo hakupaswa yeye kufanya vile. Alafu yule ni mdau wa michezo siku zote. Ametoka kumaliza kifungo chake siku sio nyingi. Maana inawezekana kabisa pale kwa kanuni zikifuatiliwa kanuni za ligi akaonekana pia ni mmoja ambaye wanahamasisha bado mtifuano au mvurugano katika mpira wetu. Kwa hiyo nafikiri alichokifanya sio vizuri kabisa, yani ni kitu ambacho hakupaswa kuweza kukifanya vile.
Yes.
Lakini kitu kingine pia Haji hajafikiria. Yeye ni kama mwanachama, ni shabiki. Si yani masuala ya yeye timu kucheza sio yeye hayamuhusu. Haya ni masuala ya viongozi. Kwa hiyo kama ni masuala ya viongozi, yeye hakupaswa kuingilia hata kidogo.
Yes.
Yeye angalia alipie, anunue vitu vya timu kama jezi, sijui mipira, vitu bidhaa zote ambazo zinauzwa na timu.
Yes.
Lakini ukiachana hapo, yeye Haji pia alipaswa aangalie kwamba je, yale vitu yeye kama shabiki anatimiziwa na klabu yake, na sio kusimamia kwamba klabu imeenda, timu imeenda uwanjani au haijaenda. Hivyo vimuhusu. Hayo ni mambo ya viongozi. Yeye sio kiongozi pale. Yeye ni mwanachama kama wanachama wengine. Alipe ada, atulie, asubiri viongozi wamtimizie anataka. Na ndio maana utaona hapo kwamba viongozi hawajazungumzia toka ilivyotoka ile tamko lile, wao wasema msimamo wao, hawajazungumzia tena kitu kingine chochote.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa hata lile lilivyotolewa lilitolewa kimakosa. Mle kwenye lile tamko lao ile Yanga kwenye ile barua yao waliweza kuwataja watu ambao wanawatuhumu kwamba ndio wanaovuruga mpira wetu. Jambo ambalo ni kosa. Wamemtaja pale Almas Kasongo, wakamtaja na Mguto. Ni kosa kwa sababu wamemtuhumu moja kwa moja mtu ambaye hauna uthibitisho kama ni kweli kafanya ile kosa. Kwa hiyo nafikiria hicho kitu Haji akae ajitafakari vizuri. Ningekuwa mimi ningesema kwamba muungwana siku zote itakuwa arudi mbele za watu kama alivyofanya kutamka mbele za watu, aite media tena aseme jamani, pale niliteleza, hili jambo halikuwa sahihi. Kama anahisi kuna namna kuliongelea, aliweke katika mazingira sahihi zaidi, lakini sio kwa mtindo aliotumia.
Yes. Kwa upande wa Simba, mwanachama wao kwa maana anajulikana kwa jina la Dr. Mohamed, naye aliongelea vibaya TFF, amefungiwa miaka 5. Hiki ambacho amekizungumza Haji Sunday Manara na ametoka kwenye kifungo, huenda akakutana na lungu kama hilo au aliyozungumza hayana uzito kupelekea yeye labda kufungiwa.
Kwa Dr. Mo mimi nasema alipaswa kupata adhabu ile. Kwa sababu gani? Kama unafuatia Dr. Mo ni kipindi cha nyuma kidogo, hata klabu yake ilikuwa imemfungia, na ni kwa sababu ya kutamka ama kuongea mambo ambayo hana uhakika nayo.
Yes. Sahihi. Ndio.
Dr. Mo amekuwa akizungumza vitu vingi. Kuna muda anakuwa na mihemko baada ya mechi, baada ya matokeo yale pale, anaweza kuongea vitu mbalimbali. Ni kweli tunajua kwamba mpira unakuwa una hisia nyingi sana. Sasa yeye ameshindwa kujizuia na kuweza kutamka vitu vingi, akaelekeza yani makosa ya wachezaji wake uwanjani, makosa ya wachezaji wa timu yake uwanjani, ameelekeza kwa viongozi wa ligi, ameelekeza kwa viongozi wa bodi, jambo ambalo ni kosa. Kwa hiyo kwa kuadhibiwa Dr. Mo, mimi nitakuwa naungana na wale ambao wametoa adhabu hiyo. Japokuwa sikuwa nimepata taarifa kamili, lakini ilikuwa ikisemekana kwa sababu mpaka saa hizi kuna mambo mengi ilisemekana kuhusiana pia Ally Kamwe na kadhalika, inasemekana.
Yes. Yes.
Kwa hiyo kama itakuwa kweli, mimi nitaungana nao kwa sababu alichokizungumza Dr. Mo ni kukosea mpira wa Tanzania. Kwa sababu gani? Aliyemshutumu, tunazungumzia rais wa shirikisho, tunaangalia alipofikisha soka la Tanzania.
Ndio. Yes, sahihi.
Sasa hizi tunazungumzia mafanikio mengi sana ya Karia, tunazungumzia mafanikio ya mpira wa Tanzania kwa sababu ya Karia. Tuangalia juzi amerudi, amekuwa mjumbe wa CAF. Sio jambo dogo hilo hapo.
Yes.
Ni watatu kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo tuangalia unapokuwa unataka kumtuhumu mtu fulani, kumpa kosa mtu fulani, angalia kwanza nafasi yake na angalia vitu gani amefanya. Huwa inatokea kuna baadhi ya watu wanakuwa wana kitu wamekosea.
Wana makosa wanayofanya na ni sahihi kufanya makosa, lakini kwa sababu tunajua wao ni binadamu, lakini unaangalia, je, kosa lililolifanya na mema mengi aliyoyafanya, kipi kina uzito? Sidhani kama kulikuwa kuna kitu ambacho amekifanya Karia ama kiongozi yote wa ligi ama wa bodi kuhusiana na matokeo ambayo alipata siku ile mpaka Dr. Mo akaweza kuzungumza maneno mengi kuelekea ule uongozi. Yalikuwa makosa madogo madogo ya marefa ambao ni makosa ya kibinadamu tunasema siku zote, kwa sababu marefa nao ni binadamu pia. Kwa hiyo kwa Dr. Mo kupewa adhabu, mimi naungana nao na ninakubaliana nao waliotoa adhabu kama kweli itakuwa imetoka, lakini hata kama hajatoa, najua Dr. Mo anapaswa kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa sababu alichokifanya kwa heshima ya viongozi wa mpira walipofikisha saizi, anapaswa kuchukuliwa hatua. Sio kitu kizuri. Amewadharau watu ambao sisi tunawategemea, tunawaheshimu. Yaani wana michezo wote saizi tunaangalia maono ya Karia anaenda wapi, kwa sababu mpira ulipofikia ni maono ya Karia. Na sasa maono yake ambayo yametufikisha hapa, yeye anaenda kumdharau mtu ambaye sisi ndio tunaona kalibeba taifa zima. Sio tu taifa, saizi ukiangalia ukanda mzima wa CECAFA unamwangalia yeye, na ndio maana utaona hata wakati wanagombania ule nafasi ya ujumbe, mwenzake aliyekuwa naye akasema, bwana, tunajenga kitu kimoja, wewe ni zaidi yangu, siwezi kukupinga wewe. Kwa hiyo ngoja niachie mimi hii nafasi nitoe sadaka kwako. Utaona namna gani ameheshimiwa, lakini wewe kutoka ambao hujulikani, yani umejulikana kwa kushabikia tu, hauna mchango wowote kwenye soka, unakuja na kuanza kumdhihaki, sio jambo zuri.
Tumalize na kuangalia mtazamo wako. Young Africans unahisi wataendelea na msimamo wao kwa maana hawatocheza hiyo game, ama unahisi tarehe kipangwa wao watakuja kucheza tu? Kwa mtazamo wako na kwa nature soka letu lilivyo.
Bro, kanuni za ligi na kama unafuatilia vizuri kwamba klabu yoyote inatakiwa itii matakwa ya ligi, ya bodi ya ligi. Kwa hiyo tarehe itatajwa, mechi itachezwa. Hiyo ishike, hakuna atakayebishia. Hata kama ikitokea leo hii ikatangazwa tarehe, wataanza kufanya maandalizi.
Bwana, shukrani sana.
Wanaweza wakaleta vitu yani vidogo vidogo tu wakazungumza huku na huku, lakini mwisho wa siku lazima watacheza tu, hawezi kuacha. Hakuna anayeweza kuweza kupingana na mamlaka hata siku moja.
Bwana, kushukuru sana.
Shukrani sana.
Yes, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kupingana na mamlaka, na ambacho kinasubiriwa hivi sasa ni tarehe tu ambayo itapangwa na game ya dabi kitapigwa tu. Wale ambao wana misimamo hawatocheza, tunasubiri na tuone nini ambacho kitatokea kwa wakati huu. Lakini mimi naitwa Yusuf Katalambula, usisahau kusubscribe na kuendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Bye bye. Ligi kuhairisha ule mchezo walikuwa wapo upande wa Simba kwa sababu hapakuwa na sababu kubwa ya wao kuhairisha mchezo, ila waliwasikiliza Simba na kwa kuwa wao ni Simba wakaamua wahairishe mchezo kuwanufaisha Simba. Ni kweli ilikuwa ni kuwanufaisha Simba au ilistahili mchezo ule kuahirishwa kwa kile ambacho kimetokea?
Zile ni shutuma ambazo Haji Manara amezitoa kwenda TFF.
Yes.
Na naamini kwamba kama Haji Manara hataomba radhi, kama hatamuomba radhi rais wa TFF, basi atafungiwa.
Yes. Yeah.
Na Manara atafungiwa kwa sababu kanuni inasema hivi, shabiki wa mpira au yani tuseme shabiki wa timu yoyote akitoa shutuma kwa viongozi wa TFF au bodi ya ligi atafungiwa kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 3, kitu kama hicho.
Yes. Yes.
Yes. No, miezi 3 mpaka mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah, miezi 3 mpaka mwaka mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kwenda kumkuta Haji Manara. Kwa hiyo wala zile ni shutuma ambazo hazina ushahidi wowote.
Yes.
Maanake inabidi akutane na nyundo. No doubt kwenye hilo swala.
Brother, shukrani sana.
Shukrani sana mama.
Yes, ni Alex Ngeleza huyu ambaye ametupitisha kwenye kile ambacho tulikuwa tunajiuliza ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa maana Young Africans na harakati zao za kwenda CAS, lakini pia bodi ya ligi pamoja na TFF misimamo yao ambayo wao wamejiwekea. Lakini wao Simba wanasubiri tarehe ipangwe waende kucheza mchezo, huku Young Africans bado msimamo wao hawatocheza huo mchezo. Tunasubiri tuone tarehe ambayo itapangwa. Je, Young Africans watabadilika kwenye kile ambacho wamepanga ama wataendelea na misimamo yao? Lakini wakifika huko CAS watakuja na majibu gani? Basi tukipata wakati mwingine tutakuja kuzungumza naye Alex Ngeleza ili atujuze nini ambacho kinaendelea huko michezoni. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili uendelee kuyapata yale mengi ya kimichezo. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena.